Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni ukaribishe mtazamaji wa Choice Sports. Ni siku nyingine nakutana hapa kupiana habari mbalimbali za michezo, hasa kwa sisi wana michezo ambao unataka kupata update mbalimbali kutoka na sehemu mbalimbali za viwanja ulimwenguni kote. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kupiana habari hizo za michezo, ni kukaribisha tu kama bado hujabonyeza alama subscribe iliyo chini ya video hii, tafadhali alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Ya, ni kweli hadi sasa Yanga imeendelea kujijenga na hii ni kuwa itajijenga kwa msimu unaokuja, lakini pia kimataifa zaidi. Na hivyo Engineer Hersi Said aliweka wazi mkakati wa kuijenga Yanga kwenda kimataifa na iwe klabu ya namna gani. Kwanza sasa hivi ni kupigania kuhusu ubingwa, na lakini la pili wanapigana namna gani ambapo wataibadilisha Yanga kuwa klabu ya mfumo wa kisasa zaidi na zaidi na zaidi. Tukiachilia mbali hilo, ukweli ni kwamba hadi sasa Yanga ameendelea kufanya usajili mkubwa na hasa wa kimataifa. Lengo kubwa ni kuifanya Yanga kuwa ya kisasa na kimataifa zaidi. Engineer Hersi Said ametangaza orodha ya wachezaji 9 ambao watakuwa wanatua Young Africa kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Na mmoja wa wachezaji ambao wametajwa katika orodha hiyo ni DJUMA, mchezaji kutoka AS Vita DRC Congo, mwenye gharama zaidi kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, akiwa na gharimu kiasi cha euro ipatazo 80,000 ambazo zinaweza kumtoa mchezaji huyo kutoka pale AS Vita na kwenda klabu nyingine yote ile. Hiyo ni gharama ambayo ilitangazwa na Engineer Hersi Said, akisema orodha ya wachezaji ambao wanataka kuwa na klabu ya Young Africa. Baada ya hiyo orodha sasa nikaa tayari Yanga ameanza mazungumzo ya karibu kabisa na AS Vita akishirikiana na yule mama CEO wa klabu ya AS Vita kuweza kumchukua mchezaji huyo ambaye amekuwa akitumikia klabu ya AS Vita na mchezaji ambaye ni ghali lakini pia ana uwezo mkubwa sana. Na kukumbusha tu DJUMA ni mchezaji ambaye Simba walikuwa pia wanamtaka mchezaji huyu na walikuwa tayari kutoa dau kama unakumbuka, lakini hadi sasa hajajulikana aidha walifanikiwa au la, au walishindwa bei. Lakini tayari Yanga mazungumzo yameanza na hivi karibuni DJUMA atakuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na natazamiwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari Yanga itatangaza katika msimu unaokuja 2021 2022, huku ikieleza kwamba inawezekana Tanobi Mukoko au Tuisila Kisinda kati yao mmoja akaweza kaondoka na nafasi yake akachukuliwa na DJUMA ambaye ameeleza kwa wazi kwamba wanamtaka mchezaji huyu kwa udi na uvumba. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Ni kwamba tu bonyeza alama subscribe iliyo chini ya video hii ili uwe wa kwanza kwa habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kwa kuangalia Choice Sports.